Kila mwaka majanga yanapotokea katika kaunti ya Tana River, iwe ni mafuriko au kiangazi kikali, wakazi hutegemea sana msaada kutoka kwa serikali ili kuokoa maisha na mali zao. Hapa ndipo Salma Omara Makuru, afisa mkuu anayesimamia kitengo cha majanga katika serikali ya kaunti hiyo, anapoingilia kati na kuhakikisha kwamba kila mmoja yuko salama. Mwanadada huyu ndiye anayetupambia makala ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Kwa majina naitwa Salma Omara Makuru. Mimi ni County Chief Officer wa Special Program and Office of the Governor in Tana River County. Majanga ambayo yanatukumba hapa Tana River County, sana sana Tana River tunakumbwa na kiangazi kwa sub counties zote, ambapo wakati kiangazi kimetugonga mifugo yetu inapata shida, inaathirika, wananchi wetu wanapata shida kwa sababu mashamba, mazao kuna kauka kila mahali. Katika kila ward tunakuwa na officers in charge. We have cohesion officers na field officers ambao hao we work hand in hand na wao. Mambo yote yanavyoendelea kule chini, wao we liaise together, we coordinate, tukifanya kazi pamoja. We make sure kwamba tuko na boats na tuko na coxswain wale wanaopeleka hizo boats na pia crews, tukijipanga kwamba anything ikitokea sisi tuko tayari. At the same time we make sure that we have enough fuel ya kuweza cooperate na hizo boats, na pia tuko na ile tunaita canoes, ni dau. Tukipata alerts kwamba mafuriko yako karibu ama wakati wowote muda wowote tunaweza pata mafuriko, sisi huwa tuko na jukumu la kuwahamasisha wananchi wetu watoke zile eneo ambazo kwamba ziko chini, watoke wapande juu, maeneo ambayo kwamba maji yakifika hapo hayawezi kuyafikia. Hata maji mafuriko yakifika hayatafika kwenye tumewaeka. Mara nyingine huwa tunapata resistant kwa sababu unaenda unaita jamii, unawaambia hapa tungelipenda muondoke, kwa sababu kulingana na uhamasisho tuliopata ni kwamba kutakuwa na mafuriko anytime. Unakuta wazee ama watu waliokupita umri watakuuliza maswali mengi sana. Tuko na changamoto za watu wetu huko vijijini kuweza kushikwa na mamba. Mara nyingine unaweza umekaa na unapigiwa simu ukiambiwa kwamba pengine mtu mmoja ama wawili ama familia fulani imeshazama kwa maji, imeenda na mto ama mdau umegongwa na kiboko wakakapsize. Kama mama na kama kiongozi, si rahisi kuweza kushughulikia mambo mengi ama kufanya mambo mengi kwa pamoja, kwa sababu mara nyingine unajikuta uko kwa ofisi, lakini pia ukienda kwa upande wa kifamilia nyumbani unahitajika pia utoe majukumu yako. Mimi nishawahi, kuna mahali nilienda kwa sherehe fulani na wakati wa kutoa speeches nilipojiintroduce pale, lakini kulingana na ile sherehe ninayofanya nilianza kuulizwa hapo hapo chakula kinakuja lini. Kwa hivyo mara wengine wanakuuliza kwani sasa hamtuletei tena hizi NFIs, hamtuletei ama tunataka ndoo ama tunataka kitu kama kile. Yani wanauliza vitu ambazo zinahusiana na ofisi kando na ile sherehe iliyokupeleka pale. Mimi najitolea kusaidia wananchi wa Tana River, iwe ninamjua iwe simjui, mahali popote nikipigiwa simu, wananchi wakinihitaji, mimi ninafanya nini? Ninawasaidia. Na ninapowasaidia wanajua kwamba huu msaada tumepata kutoka kupitia Chief Salma Omara, lakini pengine wengine hawanijui.